Kwa jina naitwa Mr. Patrick Chengula, niko na
Mrs. Patrick Chengula.
Tuko tayari kukuletea shairi linalosema Mungu ifariji Tanzania.
Giza zito la huzuni limetanda juu angani, mshumaa ikuluni umeshazima jamani, chozi la shuka shavuni, taifa li msibani. Bwana Mungu lifariji taifa la Tanzania. Rais wa Jamhuri Magufuli katutoka, alikuwa mjasiri kuingia na kutoka. Kiongozi mashuhuri alisifiwa Afrika. Bwana Mungu lifariji taifa la Tanzania. Kazi zake alifanya kwa kasi na kwa bidii, wazembe aliwaonya katika yote jamii, wengine aliwakanya wasikatae kutii. Bwana Mungu lifariji taifa la Tanzania. Utazani alijua muda wake ni mfupi, katika mvua na jua alikataa makapi, wengi aliwatumbua hata wajifiche wapi. Bwana Mungu lifariji taifa la Tanzania. Alikuja kwa haraka, ametoka kwa haraka, lakini miaka na miaka atakumbukwa hakika. Alama aliyoweka haiwezi kufutika. Bwana Mungu lifariji taifa la Tanzania. Vizazi hadi vizazi kwa pamoja vitakiri, kwa wazi au kwa siri, kwa shangwe vitakariri, kwamba alichapa kazi kwa nguvu na uhodari. Bwana Mungu lifariji taifa la Tanzania. Kama wanadamu wote hakuwa mkamilifu, kwani hata sisi sote tunayetu madhaifu. Lakini yote kwa yote wakusifu watasifu. Bwana Mungu lifariji taifa la Tanzania. Taifa lina majonzi, mzito huu msiba. Mungu ilete kurunzi, kila penye shimo ziba. Yafute yetu machozi, tuondolee miba. Bwana Mungu lifariji taifa la Tanzania. Tuwezeshe mbele twende, tujaze matumaini, siku zote tupende wema, haki na amani. Taifa letu lishinde adui nje na ndani. Bwana Mungu lifariji taifa la Tanzania. Siku zote uwe ngao, utupatie umoja, watu wote waliao tulie nao pamoja, nao wasumbukao wapatie zao haja. Bwana Mungu lifariji taifa la Tanzania. Mama Samia Suluhu, hekima umpatie, akailete suluhu, taifa lifurahie. Kamwe pasiwepo mweu, ibilisi akimbie. Bwana Mungu lifariji taifa la Tanzania. Kamwe pasiwepo mweu, ibilisi akimbie. Bwana Mungu lifariji taifa la Tanzania.
Asante sana kwa kutusikiliza. Mtunzi wa shairi hili anaitwa Mchungaji Christopher Mwashinga. Mungu ibariki Tanzania.